Sema,
Sema wewe Muhammad, uambie hawa watu,
ni nani atakayemiliki
ni nani atakayemiliki
kuizuia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu
kuizulia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu
kama yeye angetaka kumwangamiza Masihi?
kama yeye Mwenyezi Mungu angetaka kumwangamiza huyo Masihi? Mnaidai ni Masihi. Endelea. Mbele ya Mwenyezi Mungu
Kama yeye angetaka kumwangamiza
kama yeye Mwenyezi Mungu angetaka kumwangamiza huyo Masihi, mnaidai ni Masihi. Endelea.
Masihi mtoto wa Mariamu na mama yake.
Na mama yake. Unaona, kama Allah angetaka kuangamiza Yesu na mama yake Mariamu, nani angekuwa na uwezo wa kuzuia? Nani? Nani? Huyo mwanaume angesimama mbele ya Allah aseme usimwangamize, angekuwa nani? Kweli kuna siku Yesu na Mariamu wangeangamia kama sio Allah, na imeandikwa katika vitabu vyao. Allah ametueleza ndani ya Qur'ani nani anaweza kusimama mbele yake kama angetaka kumwangamiza Masihi na mama yake. Kweli walitakikana kuangamizwa, lakini aliyemwokoa ni Mwenyezi Mungu. Ushahidi Mathayo 2:13. Kuna time karibu waangamizwe. Leo hatungekuwa tunaongea Yesu ni Mungu, yaani Mariamu na Yesu wangeangamizwa mbali kabisa, lakini kwa sababu Allah yuko na ndiye aliyemuumba Mariamu na akamuumba Isa ibn Maryam, akawaokoa kupitia ushindi wa malaika wake. Soma hiyo
Kitabu cha Mathayo 2:13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao,
inasemaje? Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
malaika wa Mungu, malaika kutoka kwa Allah alimtokea Yusufu katika ndoto. Wanasemekana katika historia Yusufu alikuwa ni jirani ya kina Mariamu wao. Sasa wao Wakristo walipomwona jirani mwema wakamfanya ndiye boyfriend wa Mariamu. Hawa watu sijui akili hawana. Ati Yusufu alimposa Mariamu.
Hiyo ni kesi hiyo.
Haki ya Mungu.
Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake,
Akasemaje Mungu? Ondoka umchukue huyo mtoto Yesu Masihi na mama yake,
na ukimbilie Misri,
mwende Misri huko,
ukae huko hata nikwambie,
ukae huko hata nikuambie,
kwa maana Herode
kwa maana kuna Herode
anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
mwangamize. Unaona, sasa kuna mwangamizaji alikuwa anataka kuangamiza Mungu wenu. Kama sio Allah, basi sasa hivi Herode alikuwa ashamalizana na Yesu tangu akiwa mtoto. Akiwa mtoto tu alikuwa anataka kumaliza hiyo biashara, hangesumbua.
Alex inamsumbua,
Mtoto mdogo Herode alikuwa anataka kumwangamiza, lakini kwa sababu Allah amemuumba huyu Herode na akamuumba huyu Yesu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa Yesu na mama yake. Nyinyi mkamwacha Allah mkaabudu mtoto, yaani mnaacha the creator, mnaabudu the creation. Hii ni akili ya kawaida kweli? Ndio nasemanga watu waache bangi, watu waache bangi, waache mchezo, wacheni mchezo na dini ya Allah, wacheni mchezo.
yaani God on the run. Anwar, si bangi pekee. Unajua ukivuta bangi na karatasi ya unga inakuanga chemical pia inalipukia.
Hiyo ndio inalipuka kabisa, hatari sana. Hebu mpatie ajitetee huyo. We Alex, poa sana.
Mambo vipi?
Unaitwa Alex eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika. Wewe unaitwa Alex eh?
Sasa ukisoma Qurani sura ya 4 aya 86 inasema ukisalimiwa ama ukisalimiana ongezea salamu ya maana zaidi.
Sawa. Na Biblia inasema akikuja mtu aamini.
Sasa wewe unaongeza madharau, kumbe wewe si Muislamu.
Biblia inasema akikuja mtu aamini msimsalamie hata. Utafuata Biblia au Qurani wewe?
Mimi nataka kufuata Qurani kwa leo kwa sababu niko katika jamii ya Waislamu.
Kwa hivyo kwa leo unaacha Biblia.
Leo nataka tufunzane na Qurani, sawa?
Sasa Alex, hebu wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Alex, hebu muogope Mungu hata dakika moja.
Ndio. Namuogopa kila siku
Munamuogopa nani?
Mwenyezi Mungu. Na nawaombea mjue muokoke, sawa?
Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na
Na ardhi.
akamtuma Musa na amri 10, akamtuma Ibrahimu, akamtuma Daudi, akamtuma Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Huyo ndo anamuogopa Mungu aliyemtuma ye.
Namuogopa kabisa. Yesu.
Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Na Baba hapa. Sawa?
Unaona anaanza kubadilika sasa. Na unaamini Yesu ni Mungu rafiki yangu?
Naamini unajua kusoma Qurani Acha tusome kwanza Qurani, sawa?
Wewe ngoja kidogo. Imani yako haitoki katika Qur'an. Nasema hivi.
Inatoka kwa Qurani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha itoke kwa Qurani leo.
Kwani kanisani mnatumia Qur'ani?
Tunatumia Qurani saa zingine, ndio kwa maana niko hapa.
Qur'ani, ili usome Qur'ani unafaa kwanza utawadhe. Ushaitawadhe wewe?
Unajua kutawadha
Sijauliza maana, nasema hivi.
iko mara mbili, kuna wudu na ghusl.
Nasema hivi, wewe ngoja, wewe ushaitawadha?
Sasa utawadha kila siku.
Oh.
Ghusl ni ya kila siku, wudu pia ni ya kila siku.
Udhu unafanya?
Wudu kabla nikule si lazima nifanye wudu.
Oh, yani wewe unatawadha ukikula na Waislamu wanatawadha ukienda kusali.
Sina tawadha nikikula. Wakienda kusali.
Kwa hivyo unaenda opposite.
Sasa opposite kivipi?
Yaani huyu mtu haki yangu.
Ninyi hata mnajua tu wudu peke yake, ghusl hamjui.
Ngoja. Kutawadha au kuoga au kunawa siku zote ni mbele ya kusali, sio nyuma ya kusali. Mbele ya kusali. Ukitaka kusali kwanza lazima utawadhe. Mpe huyo aonyeshe neno maana ya kutawadha.
Tawadha.
Soma maana yake.
Wacha tumpatie, tunajua javaa miwani. Pole pole. Alex.
Msome hiyo.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga, mpe. Hiyo ni kitabu gani?
Biblia
Kumbe unatawadha kwa maana ya kuoga baadhi ya sehemu.
ndio. Ndio.
Waislamu wanatawadha kwa kuoga kichwa, mikono na nini, mbele ya kwenda kufanya nini?
Ndio. Na miguu. Kusali.
Ukionekana kabla ya kusali unatawadha, watu watasema umekuwa dini gani?
Hayo ni Waislamu. Kuna kutawadha ya Waisraeli ya makuhani na kuna kutawadha ya Waislamu.
Wewe nasema hivi, narudia tena, mpe huyo. Nyakati wa pili, Samueli wa pili 2:20.
Samueli wa pili,
2:12:20.
Samueli
Wa pili 12:20. Anashindana huyu.
12:20.
Unafaa kuoga kichwa, mikono na miguu ndiposa uende kusali. Sasa Alex, hapo nini uelewe? Wa pili 12:20.
Samueli wa pili 12:20 nasema,
Sikiliza hiyo, kuoga kabla ya kwenda kusali.
ndipo Daudi akainuka pale chini,
Daudi alikuwa amelala, imeadhiniwa subhi, akainuka pale chini, akaoga mikono, kichwa na miguu,
akaoga, akajipaka mafuta,
akajipaka vizuri mafuta yake,
akabadili mavazi yake,
akabadili mavazi, akavaa kanzu yake,
akaingia nyumba ya Bwana,
akaingia nyumba ya Mungu.
akasali, akasali, akasali.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Daudi aliingia nyumba ya nani?
Ya Bwana akasali,
Akafanyaje? Lakini kabla ya kusali kuna kitu alifanya. Alifanya nini?
alitawadha.
Ukionekana unatawadha kabla ya kusali, watu watasema umekuwa dini gani?
Umekuwa dini ya kina Musa
Ambaye ni dini gani saa hii?
ni Uyahudi.
Wanaosali kabla ya wanaotawadha kabla ya kusali saa hii duniani.
Uyahudi. Ukisoma sheria za Walawi, hao ndio walikuwa wacha hata kuoga mikono chini na miguu.
Nasema hivi hapa, nasema hivi, mimi na wewe, wewe dini gani na mimi dini gani?
Hao walikuwa wanaoga mwili mzima. Makuhani. Mimi Mkristo, wewe Muislamu.
Kati ya dini yako na hii yangu ni gani wanatawadhaga kabla ya kusali?
Ndio. Kwanza okay, ni sawa, ni Waislamu.
Waislamu. Kumbe hapa Kenya ukione, subiri wewe
Lakini kuna sheria mliweka, ngoja. Kuna sheria mliweka kama ya kuomba mara tano, hiyo iko kwa Qurani.
haiko kwa Qurani.
Haiko kwa Qurani, hiyo ni sheria yenu mashehe.
Haya, mpe tuulize. Amesema haiko kwa Qurani, wacha tuulize Qurani. Qurani 24:36. Anatoa verdict, anatoa inaitwaje? Anatoa hukumu, anatoa fatawa ati katika Qurani hakuna kusali mara tano.
Fatwa.
Sasa wacha tuone kama iko.
Ya Alex anapendanga kudandia lori kwa mteremko mbele tena.
Soma hiyo.
Suratu Nur inasema 24:36, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Ati nini?
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Nyakati tano mpe.
Umesema 24:36.
Soma.
Inasema hivi kwa kimombo, sawa?
Kimombo?
Kwa kimombo, Qurani ya kimombo, sawa? Inasema hivi: in houses or mosques which Allah has ordered to be raised, to be cleaned and to be honored, in them his name is remembered.
Yes. Yes. Yes.
Sawa? Ayatan ikama salah, invocations, recitations of the Quran, therein glorify him Allah in the mornings and the afternoons or the evenings. Sawa?
Sawa.
Haijasema mara tano.
Mpe arudie. Soma.
Wacha asome kwa kimombo.
Mpe asome hiyo Kiswahili, soma Kiswahili.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano.
Hizi nyakati tano Alex nakuelezea zinakuja ndani ya wakati tatu. Kuna mchana, jioni na usiku. Mchana kuna sala mbili, ya dhuhuri na alasiri. Umenipata vizuri? Lakini mwanzo wake ni ile ya alfajiri. Kisha usiku ziko mbili ambayo ni ishai na maghrib. Ushahidi 11:114 Qurani. Lazima ujue hizi nyakati zilizotajwa kuna sala ngapi ndani yake. Hizi nyakati tatu zilizotajwa ndani yake ndipo inapatikana sala tano.
11:110
Kuna nyakati ya mwisho wa usiku ambaye ni kabla ya mwanzo wa asubuhi, inaitwa alfajiri. Kisha kuna nyakati ya mchana ambaye ni sala mbili, na kuna nyakati ya usiku ambaye pia ni sala mbili. Sasa hiyo pia tukufundishe. Soma hiyo.
inasema 11:114 inasema nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana.
Inasemaje? Ehe. Katika ncha mbili mpe. Ncha mbili ya
Ya mchana inasema kwa kimombo inasema and okay, a'udhu billahi minashaitani rajim. Inasema hivi: and perform a salat, ikamat a salat at the two ends of the day.
haya, mpe aku explain. Mpe aku explain mpe. Haya, endelea. Haya, endelea.
At the two ends of the day, sawa?
Ehe.
Yani sema two ends of the day inaweza kuwa ni asubuhi na jioni.
Haya, sasa mpe, endelea sasa.
Sawa, inaweza kuwa ni asubuhi na jioni, sawa?
Ehe.
And in some hours of the night, yani usiku pia.
Endelea.
Sawa?
Ehe.
Haija specify ai.
Ehe.
Hapa hii ni ai, sasa iko kwa mabano.
Ai, sawa, soma basi ai, soma hiyo.
Hiyo iko kwa mabano.
Soma basi, soma hiyo mabano.
Iko kwa mabano.
Soma basi, soma.
Lakini hiyo si aya.
Soma basi.
Inasema ai, the five compulsory salat or prayers.
Oh,
Hiyo iko kwa mabano, hiyo si aya.
sawa. Ngoja hiyo mabano, ngoja.
Hiyo ni maelezo tu ya mashehe.
Alex, subiri kidogo. Hiyo mabano ni wewe umeweka.
Ni mashehe wameweka, lakini si Muhammad.
Ngoja, ngoja. Ni mimi nimeweka.
Huu hata si Uthman.
Ngoja, ni mimi ndio nimeweka.
Sio uliweka.
Na wewe uliweka.
Mwenye kufanya hiyo tafsiri ndiye aliweka, lakini iko kwa aya yenyewe.
Haya, una elimu kuliko yeye. Ati nini? Alex. Haya, tusomee hiyo maneno uliyosoma kwa mabano kwa Kiarabu kama una elimu.
Kwa Kiarabu.
Mpe asome.
Mimi si Mwarabu, nitasomea kesho yake.
Sasa kupata hiyo elimu huna.
Labda unaambia nisome kwa Kiebrania.
Sasa unaona hata hiyo elimu huna. Mwenye hiyo elimu ya Kiarabu amekuexplainia, wewe unakataa kama nani?
Lakini ukweli ni Qurani haisemi mara tano.
Haya, wacha tuangalie hiyo sala tano katika Biblia pia. Ndio ukatae sasa vizuri. Sala ya kwanza katika Uislamu ni sala ya alfajiri. Kweli uongo?
Ni kweli.
Alfajiri, sawa?
Saa 10.
Ndio nyakati ya kwanza hiyo saa 11.
Adhan ni saa 10, sala ni saa 11.
Saa 11.
Ndio.
Mpe tuangalie kama alfajiri ni nyakati ya kusali. 11:35 Marko. Soma hiyo.
11:35 kitabu cha Marko.
Inasemaje?
Marko Mtakatifu 11:35 33 mwisho.
Ehe. Naam. 11 1:35. Marko 1:35.
1 Marko 35 inasema hata
Inasemaje? Ati nini?
alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu,
Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh. Eh.
akaomba huko.
Kwanza kuna maombi ya kwanza imetajwa, ni maombi ya wakati gani?
Ya asubuhi.
Ambaye ni alfajiri, sawa?
Alfajiri,
Hiyo ni ya kwanza, sawa?
Sawa.
Ya pili kuna hii ya Waislamu ambayo tunaita adhuhuri. Mara nyingi huwa inaanza saa 6. Saa 6 na inaisha saa 7.
Sawa sawa.
Umenipata vizuri?
Kweli kabisa.
Ikifika tu saa 6 unaona Waislamu wanaanza kufunga maduka.
Kweli.
Wakasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanaenda wapi?
Masjid.
Masjid kwenda kuswali, sawa?
Kweli kabisa.
Ni sala ya dhuhuri huwa inaanza saa ngapi? Saa 6, sawa?
Saa 6.
Mpe tuangalie kama hiyo pia iko. 19 Matendo ya Mitume, nyakati wa pili hiyo. Tunaenda step by step. Soma 19 Matendo ya Mitume 9.
19.
Alfajiri tushaona, na Wakristo hawaendi kusali alfajiri. Wanaoenda kuswali msikitini alfajiri ni watu gani? Watu gani?
Waislamu, Waislamu.
Waislamu. Yesu anaondoka alfajiri kuenda kuomba Mungu, Wakristo wamelala, nayo wanaofuata Waislamu. Yaani Yesu na Waislamu alfajiri wako msikitini kuomba Mungu, Wakristo wanapiga usingizi.
Sala ya pili ni saa 6. Soma hiyo.
Labda tukiwachemshia maji kuna uwezekano unaweza sali maji baridi.
Soma hiyo. Inasemaje?
Inasema 19 kitabu cha Matendo inasema hata siku ya pili
Inasemaje? Hata siku ya pili
walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini
Petro alipanda juu ya darini.
kwenda kuomba
Mpe. Alienda kufanya nini?
Kwenda kuomba.
Mpe saa ngapi?
yapata saa 6 ya mchana.
Saa 6 mchana. Mpe. Kuna sala nyingine nyakati ya pili ambayo saa ngapi?
Sawa. Sasa umenitolea Yesu anasali asubuhi.
Subiri wewe. Subiri, subiri kidogo.
Hawezi mpeleka hivyo.
Subiri Alex.
Yesu anasali asubuhi.
Alex nisikize kidogo.
Huyu mwingine ni Petero anasali saa 6.
Sawa, subiri. Nisikize kidogo wewe.
Sasa ni wapi Yesu anasali alfajiri saa 6?
Wewe nisikize Alex. Alex nisikize. Alex nisikize. Nisikize kwa umakini.
Sawa.
Tumempata Yesu anaswali alfajiri.
Ndio.
Tumempata mwingine anaswali sala gani?
Petero saa 6 ya pili.
Saa ngapi? Hiyo ni sala ya ngapi? Mpe ya tatu, 3:1 Matendo. Tushaona alfajiri, tumeona adhuhuri. Sasa tunaangalia alasiri. Na ni Biblia yako. Hakuna Wakristo wanaoenda kusali saa 6. Wako duniani Wakristo wanaenda kusali saa 6. Kuna Wakristo wanaenda dhuhuri? Hakuna. Sasa dhuhuri inafanya nini ndani ya Biblia yenu? Si mngekuwa mnafutafuta afadhali kama zile mlivyofutafuta zingine. Hii inafanya nini?
Mimi nimesema Anwar, maji ni baridi.
Nasoma 3:1 Matendo. Sasa mpe kwanza.
3:1 Matendo.
Mpe. Hii tumezungumza mbili, sawa?
Sawa.
Ya tatu huwa ni alasiri. Inaanzanga saa 9 mpaka saa 10. Saa 9 ikifika tu nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waislamu wanaanza kufunga funga. Wanaenda wapi? Msikitini.
Kweli.
Ni nyakati ya saa ngapi? Saa 9.
Saa 9
Mpe asome sasa, usikize hiyo.
Matendo 3:1 nasema basi Petro na Yohana
Inasemaje? Basi Petro na Yohana waliojifunza kwa Bwana Yesu
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
walikuwa wanaenda katika nyumba ya Mungu.
saa ya kusali, saa ya kusali, saa ya kusali,
Ati nini? Ati nini? Ilikuwa ni time ya kusali 9.
saa 9.
Mpe. Kumbe kuna saa ya kufanya nini?
ya kusali saa 9.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Shukran sana.
Alasiri, sawa?
Shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Ananielewa? Kwa hivyo mimi na wewe tukienda kusali adhuhuri, alfajiri na alasiri, watu watasema tumekuwa dini gani?
Wakristo.
Kuna Wakristo wanasali hizo?
Si umetoka kwa Biblia?
Wakristo wanasali?
Si umetoka kwa Biblia?
Haya, sawa, nimetoa.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Subiri. Kumbe kwa Biblia Wakristo wanasali kama kina nani?
Waislamu.
Unaona? Na hawafanyi.
Au umenimaliza.
Hawafanyi. Sasa rafiki yangu, hama huko rafiki yangu.
Awe hama ukuja kwa Wakristo.
Sisi tunafanya ngoja.
Sababu kwa Qur'ani haisemi.
Sisi tunatekeleza, subiri.
Biblia ndio inasema.
Sisi tunatekeleza iliyoandikwa katika kitabu gani?
Biblia.
Ninyi hamtekelezi.
Ni sawa, tumekosea Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha.
Kwa hivyo kuanzia leo ukirudi kusali alfajiri na dhuhuri na alasiri na magharibi na ishai, Wakristo watasema umekuwa dini gani?
Mkristo.
Kuna Mkristo anasali dhuhuri, alasiri na magharibi na ishai?
Biblia inatuambia.
Mnafanya?
Toka leo tutafanya.
Unaona? Allah aongoze, sema ni amin.
Asante kwa masomo.
Allah aongoze, sema ni amin. Yaani hii Biblia yao imeeleza kila kitu, lakini ndo hawataki tu kufuata.
Nimekwambia tu ni maji anaogopa. Maji ni baridi.
Mbebu, ama Alex unaogopa maji?
Maji iko sawa.
Ni hatari, Wakristo watakupiga rafiki yangu.
Lakini unajua maji hata Mtume Muhammad si eti alikuwa kila saa anafanya hiyo nini wudu. Ukisoma Sahih Bukhari kuanzia hadithi ya 137 fikisha hadi 180. 137 hadi 180 inasemekana kuna kijana yake alikuwa ambebea maji sawa, na saa zingine mawe. So alimletea mawe na kinyesi. Mtume akachukua kinyesi akaitupa, akachukua mawe akaitumia kama nini? Kama wudu yake. Sawa? Kwa hivyo si lazima maji, hata mawe unaweza tumia.
Inaitwa tayamum. Ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja. Ikikosekana maji inaitwa tayamam. Unatayamam kwa kutumia hiyo nini? Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Ni kukosekana kwa nini?
Kwa maji
Lakini kama maji iko unafanyaje?
unatumia.
Unatawadha, sawa.
Ndio.
Lakini Wakristo siku hizi hawatawali alfajiri, hawajui kuna swala, hawajui kuna dhuhuri, hawajui kuna alasiri, hawajui kuna magharibi, hawajui wala ishai. Nyinyi Wakristo nyinyi hamjui.
Wanaofanya hayo maneno yaliyoandikwa katika Biblia ni Waislamu wa zama hii, ndio wenye kusali hizo nyakati zilizotajwa. Tena zimetajwa ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Na wanaotekeleza ni kina nani?
Wakristo
Kuna Wakristo wanasali nyakati tano kwa siku. Hebu nitajie Mkristo, subiri.
wako hata hiyo ni chache bwana.
Nyakati tano.
Hata 15.
Hiyo 15 mmetoa wapi leta sasa?
Si nakwambia
Hiyo tano mimi nimetoa, subiri. Hii tano mimi nimetoa ndani ya kitabu gani?
ya Biblia.
Biblia. Hiyo 15 wewe umetoa wapi?
Sasa hiyo si hatuna sheria kama nyinyi, sawa? Hiyo sheria ya kusema sasa ati unaomba mara 5, hiyo sasa sisi hatuna.
Oh, mpe. Sala lazima iwe na sheria. Mpe huyo.
Wapi imesema mara 5 kwa Biblia?
Nasema sala lazima iwe na sheria. Lazima iwe na sheria na hukumu. Hebu mpe asome hiyo kitabu
Ngapi mwalimu?
28:9 Mithali. Usipofuata sheria ya kusali basi wewe ni chukizo mbele ya Mungu.
28:9. Mithali 28:9 inasema 28:9 mwalimu.
Soma hiyo. Inasemaje Mithali?
Mithali 28:9 inasema yeye ageuzaye sikio lake
Yeye ageuzaye sikio lake kama huyu Alex
asisikie sheria,
asisikize sheria ya kusali,
hata sala yake ni chukizo.
mpe.
Haijasema sheria ya kusali tafadhali brother. Sawa, imesema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, yani Torati ndio inaitwa sheria, sawa?
Sheria ya kufanyeje? Sawa. Sheria ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sheria ya Mungu imeeleza masala ya kusali.
Imeeleza ukisoma
Kuna namna ya kusali.
iko nikidhani mambo ya leo nikidhani iko.
Kuna namna ya kusali. Angalie namna ya kusali, nisikize vizuri sheria yake.
Ndio. Ndio.
Kwanza unainama hivi, hii inaitwa kurukuu, ni moja katika nguzo ya namna ya kusali.
Ndio.
Ukishamaliza kurukuu, unasimama kidogo, kisha unasujudu. Unapeleka kichwa wapi?
Chini.
Hiyo mshawahi kutekeleza nyinyi?
Kusujudu. Sisi usujudu, ukitaka unasujudu, ukitaka unaketi, ukitaka unalala kama vile Qurani pia inasema.
O, nyinyi mnalala mkisaligi?
Si hata Qurani yenyewe inasema. Inasema baada ya kusali umkumbuke Mwenyezi Mungu ukiwa umelala, ukiwa umeketi, ukiwa umesimama.
Haya, sawa, subiri kidogo. Haya. Baada hiyo ni baada ya sala.
Baada ya kusali
Mimi nazungumzia katika kusali. Umenipata vizuri? Sizungumzii baada ya kusali.
katika
Katika kusali, sheria moja katika njia ya kufanya sala ni kurukuu na kufanyeje? Kisha hizi mkokoteni, subiri, hizi mkokoteni tafadhali, tafadhali auliza swali nikupe Sheikh Ibrahim,
kusujudu. Naomba niulize swali. Sawa, tusomewe Qurani sura ya 5 ya 68.
mpe akusomee. Sikiliza, Sheikh Ibrahim anauliza swali we bwana.
5:68 nasema bismillahirrahmanirrahim. Sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu,
Na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu.
nayo ni Qurani. Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidisha wengi katika wao waasi na kufuru, basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru.
Swali yako Alex.
Haya, acha tusomewe 77 ndio niulize swali. Hiyo hiyo tu sura 77.
Haya, msomee 77 pia aulize swali.
77 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Uliza swali as quick as possible.
Sema, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu.
msipundukie mipaka katika dini yenu bila haki, wala msifuate matamanio ya watu waliokwisha potea tokea zamani. Hao ndio hao wanavyoni vyenu, na wakawapoteza wengi, na sasa wanapotea njia iliyo sawa, hawataki kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, swali yako.
Sasa tunaona Qurani inatuambia sisi Wakristo na Waisraeli, sawa, tusiende kinyume na maandiko ya
Wewe. Hakuna Waisraeli Wayahudi, Uliza swali.
Wayahudi, sawa, tusiende kinyume na nini?
Na dini yetu, sawa? Na maandiko yetu, sawa? Lakini inasema nini? Maneno ya Muhammad itafanya wengi katikati yetu fanya nini?
Swali yako.
Tukufuru, sawa?
Swali yako.
Yaani tukue, hebu acha rudi.
Hairudiwi. Swali yako.
Yaani okay, sawa, swali yangu ni mbona maneno ya Muhammad inafanya Wakristo na Waisraeli wakosane? Unanipata ama yaani mbona maneno ya Muhammad inawazidishia rebellion?
Haya, tumekuelewa.
Yeah, sawa.
Haya, Sheikh Ibrahim, swali yake umesikiliza, mjibu namna iliyokuwa bora, na Allah mjalie huyu kijana wetu asilimu inshallah. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anza Qur'ani 5:68. Hapo alipoanza yeye. Mimi siendi kona kona, mimi naenda hapo alienda.
5:68, bismillahir rahmanir rahim, nasema
Huyu kijana anauliza maswali ya hatari kabisa.
hatari sana.
Sio kama mambumbumbumbu wengine wanakujaga hapa.
Anasema mwalimu 5:68, bismillahir rahmanir rahim, sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili.
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammad. Ndio. Aha. Mpe mic kwanza. Enyi watu wa kitabu, hamko chochote katika dini yenu mpaka msimamishe nini?
Torati na Injili
Kwa hivyo lazima ile kitu Taurati inasema wewe ufanyaje?
nifanye,
Usipofanya wewe utakuwa nani?
nitakuwa na tabia za kikafiri.
Naona maneno eh? Wewe unaendaga kanisa siku gani?
Siku ya saba,
Ambayo ni siku gani?
Sunday.
Haya, mpe mic huyo. Kutoka
Saidieni mogoro kiti baba.
Kutoka 16:29.
Kutoka 16.
Hebu mpe kwanza. Kwa hivyo Sunday ndiyo sabato ya Bwana, si ndio?
Waisraeli hao wenyewe wanaifanya Saturday, but kalenda yao ni tofauti. Yao ni lunar calendar kama Waislamu.
Asante. Na nyinyi?
Sisi tunatumia Gregorian calendar.
Gregorian calendar inasema Sunday ni siku ya ngapi?
Yeah. Siku ya saba
Maana yake ndiyo siku ya nini?
ya Sabato.
Mpe 16:29 kitabu cha Kutoka.
16:29 inasema Kutoka, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Amewapa hiyo Sabato ambayo ni siku ya saba. Ngoja kwanza, ako sokoni anatafuta maandiko ingine, wacha amalize apate, alafu tukuje. Uko hapo hapo eh?
Ni hiyo hiyo.
Haya, tuende.
Inasema 29 inasema angalieni kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Aha. Amewapa Asante.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Aha. Aha.
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye asiondoke mahali pake,
Mtu awaye, mtu awaye yeyote
asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
mahali, Mpe mai. Inasemaje andiko?
Inasema zikifikia siku ya saba usiondoke nini? Usiondoke mahali pako.
Kwa hivyo siku ya saba ikikukuta kitandani, kaa wapi?
Kaa hapo hapo. Pumzike. Ni siku ya kupumzika, si siku ya kwenda kanisa.
Kwa hivyo asante sana. Kwa hivyo wewe ukienda kanisa umevunja nini?
Nimevunja amri. Okay, ni sawa, sema nimevunja amri.
Ikikukuta juu ya mama watoto, kaa hapo mpaka nini?
Tusiende hapo bana. Sasa hiyo ni kejeli.
Ikikukuta chooni, kaa hapo mpaka nini?
Hapana, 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 hapana.
Mpe mic arudie andiko. Mimi sina tabu.
Wacha asome Zaburi moja moja.
Mimi siko kwa Zaburi. Mimi Zaburi ni ya Daudi. Wewe ndio ulitoa aya ya Qur'an. Alitoa Zaburi?
Hapana.
Alitoa aya gani?
Ya Qur'an.
Hamko chochote mpaka msimamishe nini?
Taurati na Injili.
Injili tutakuja. Kwa hivyo ukivunja Taurati wewe unafanyaje?
16:20. Vunja sheria mwalimu.
Ndio Nabii Muhammad akikwambia wacha kufanya hivi na nyinyi mnafanya, ndio mnazidisha kufuru. Unaona maneno eh? Aya iko wazi kabisa, wazi. Rudia tena.
16:29 inasema Kutoka, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Angalieni Ndio.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Aha. Mtu awaye
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yoyote
siku ya asiondoke, amri ngoja, asiondoke.
asiondoke.
Unajifanyaga unajua Kiingereza inasemaje?
Asitoke mahali pake.
Anyone should not move from where he is on the day of
The Sabbath. Shabbat.
Kwa hivyo when you wake up and go to the bathroom and then you start washing yourself and then you take your Bible, you're saying you're going to the church, you are breaking what?
The law of God. The law of Moses.
And if you break the law,
Kifo inakuongojea. Na nyinyi mnafuata hiyo sheria.
ngoja kidogo. Safi. Sasa hiyo ni swali lingine itajibiwa. Mimi najibu ile uleta ya Quran. Kwanza mimi nataka umetoa Qurani 5:68 na ukatoa Qurani 5:77. Mimi I don't leave stones unturned. Qurani iko sawa kabisa. Nyinyi ndio mnaiweka shaka kwa sababu mtaka kuelewa. Mpe mic.
Aya, Qurani sura yake ya 10 aya 3 inasema Mwenyezi Mungu alitengeneza mbingu na ardhi na siku 6.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Sasa hiyo ya saba nyinyi mnapumzika.
Mpe mic. Asante sana.
Anafanya straw argument.
Sasa kwani Mungu alituambia sisi tupumzike? Hiyo swali ingine tena ambayo inatakana ijibiwe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 35:1.
Nyakati wa Kwanza
Mwache tu Nyakati wa Kwanza itampiga sana. Hiyo ni wazee wale wanakula. Nipe kitabu cha Hesabu 15:32.
Hesabu 15:32 nasema hivi.
Giar kalo keliyo sasa isaga aayada Quraanka soo baxsan macnaa kaa soo baxsan. Aan wadano.
15:32 Hesabu 32 nasema hivi mwalimu.
Aha. Aha.
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwapo jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Aha. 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 Siku ya nini? Mtu mmoja aliambiwa asiondoke mahali yake pake mpaka Sabato ikwishe. Wakamkuta huyo mtu anaokota nini?
Kuni.
Akawakishe moto kwa sababu wamesikia njaa. Wakamwona, hey, huyu ashaondoka eh? Ngoja kwanza. Wakatoka pepelu pepelu, kokolo kokolo, ng'ang'ang'a ng'ang'ang'a, mpaka kwa Musa. Wakamshtakia Musa. Musa akasema sina amri mimi, sijapewa. Musa akaenda mlimani Horebu, akaambia Bwana Mungu, wewe ulitupa Sabato, kuna mtu anafanya kazi ameamuka mahali yake siku ya Sabato, amri ni gani? Soma sasa.
Hao walimuona akikusanya kuni, wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa
Aha. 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 Atakalofanywa.
atakalofanywa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyu lazima atauawa.
Ndiyo. Aha. Mpe mai. Huyo mtu aliondoka mahali yake, alivunja Sabato. Musa akaenda kwa Mungu, maana amri ilikuwa haijashuka. Akamwambia Mungu, Sabato ulitupa, huyu amevunja, tufanyaje? Mungu akasema huyu atafanyaje?
Atakufa.
Auwe.
Atafanyaje?
Atakufa. Atauawa.
Na nani?
Na akina Musa
Mpe mic. Maliza aya.
Inasema basi mwalimu,
Sasa wewe utaniambia mliua wangapi walivunja Sabato? Ndio Nabii Muhammad akikuja akiwaambia nyinyi mnazidi kukufuru. Twende.
Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa, mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago.
Aha. Aha. Hadi afe. Mpe mic. Mtu akivunja Sabato ataletwa mbele za watu, alafu afanywaje?
apigwe mawe afe.
Amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kitabu gani?
Biblia, Torati,
Qur'ani inasema nyinyi hamko chochote mpaka mtekeleze nini?
amri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani inawahimiza nyinyi mtekeleze nini?
Amri ya Mwenyezi Mungu.
Amri ya Mungu inasema mtu akivunja Sabato afanywaje?
Auliwe.
Umeua wangapi nyinyi? Mpe mic. Qur'ani 5:68.
Yesu alisema yeye he is the Lord of the Sabbath. Yeye ndio Bwana wa nini wa Sabato.
Hiyo mambo ya Bwana wa Sabato tutakuja.
Hata mimi ni bwana wa Ijumaa, unaonaje? Hakuna tabu.
Ni sawa tu, ukiamua umeamua, lakini kuna mkweli wa kusema, ukisema hivyo unaweza kuwa mkweli ama muongo.
Haya, sio mimi nimeamua. Mpe mai kwanza tumalize, usinitoe kwa target. Mimi unataka kunitoa kwa target, ile aya ya Qur'ani ikae hivi juu ya hewa. Wuxuu rabaa inuu meelo kale igeeyo aayaddii Qur'aanka uu soo saaray inay saas u galbadaan ma noqonayso ilaa la fahansiiyo Qur'aanka meeshiisii in la geeyo waaye, meesha muran ma jiro. Rudia Qur'ani 5:68.
5:68 inasema, sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili.
Aha. Sema enyi watu wa kitabu, mpaka. Kwa hivyo Taurati kwanza nyinyi hamjasimamisha, mumevunja. Tunakuja kwa Injili. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia nyinyi msimamishe nini? Mpe mai.
Simamishe Torati na Injili.
Injili mnayo hamna?
Tunayo.
Iko wapi?
Injili ndio hizi, kuna Injili ya Mathayo, ya Luka, ya Marko na ya Yohana.
Haya, umeanza na Mathayo.
Haya, tukianza, wacha kwanza nikujibu tafadhali.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri. Wewe ushanijibu. Wacha tuanze na Injili ya Mathayo. Sisi tuna deal na aya ya Quran.
Haya, sawa.
We don't leave any stone unturned if you touch the Quran. That is our principle. Right? Right? Injili mpe Mathayo 6:9. Ameanza na Mathayo.
Mathayo 6:9 inasema,
Anasema yeye kwa imani yake hiyo ndio Injili. Mathayo 6:9.
6:9 Mathayo inasema hivi mwalimu, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Aha. Aha. Jina lako mpe mic. Nyinyi wa Kristo mnatakana mkisali mtukuze jina la nani?
Baba yetu aliye mbinguni,
Nani huyo?
Elohim
Kwa hivyo wewe na mimi na Wakristo wote akawala wanafuata Injili wanatakana watukuze jina la nani?
la Baba.
Sio la nani?
Okay, sawa, hapo hakusema Yesu. Hakusema Yesu.
Amesema nani?
Amesema Baba.
Kwa hivyo mimi Wakristo wote wanatakana wakati wa sala watukuze jina la nani?
La Baba.
Mpe mic.
Na ngoja, na Waislamu wafuati hiyo.
Mpe mic. Sawa, tutajua.
Sababu ukisoma Qurani sura ya 112 aya 3 inasema nini?
Subiri. Aha. Aha.
Mungu hazai wala hazali.
Azali.
Kwa hivyo hiyo ya Baba hiyo kwa Qurani imegonga ukuta, sawa? Kwa sababu nyinyi kwenye Mungu si Baba.
Unaona? Qur'ani, ngoja kidogo, mpe mic. Qur'ani inazungumza kuwa Mungu hazai wala hana mfano kama yeye. Hiyo maneno ni right. Lakini hii Biblia, kwa sababu nyinyi mumechukua akili mukaweka kwa tumbo mukasahau. Mbona Biblia inasema baba baba baba? Hapa ndipo inaochanganya. Mbona Biblia inasema mwana mwana mwana? Hapa lazima mfundishwe. Tuko na mwanariadha Kipchoge. Mwanariadha nani? Baba yake riadha. Baba yake riadha. Siko kwa baba na mwana. Jina la Mungu lifanyaje? Mpe mic.
Litukuzwe.
Mpe mic amalize.
Nasema mwalimu, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, uje, yatimizwe kama huko mbinguni.
Aha. Ufalme wako, mapenzi yako hapa duniani. Mpe mic. Nyinyi salini hivi. You are a learned man and you've gone to school. Jesus says, when you pray, pray like this. If I say, if you're coming, come like this. Meaning, I have showed you the direction in action. Correct? Mkisali salini hivi, Baba yenu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako.
Uje. Mapenzi yako hapa duniani kama your will must be done here on earth as it is done in.
Yatimizwe ilivyo mbinguni. Heaven
So what is done in heaven, the time of prayer, you must do it.
on earth.
What is done in heaven? If you don't know, tell me. I give you an air ticket to heaven right now without charges.
Kutukuza na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Yako ama maandiko?
Hiyo ni ukisoma Revelation sura yake ya 4 inasema hivyo. Kuna mbinguni kuna viumbe wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanaabudu na wanamwabudu Mwenyezi Mungu.
Wanamtukuza vipi? Imani bila matendo imefanyaje?
Imekwisha.
Wanamwamini na kumwabudu Mungu vipi?
Bure.
Aje, wanamwabudu Mungu namna gani?
Wanamwabudu Mungu namna gani? Wanamsujudia na kumtukuza wakimuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kadosh, kadosh, kadosh.
Sasa nakukopesha bila kukudai. Sio Yohana, sio Ufunuo 4. Mpe mic. Ufunuo wa Yohana 7:11. Mimi nimemaliza. Kuja baba.
Inasema mwalimu,
Kuja na wewe, hiyo hapo kwa rekodi. Kuja na wewe. Simameni hapa. Hebu simama kidogo. Nipe hii kiti. Unajua hii watu usipowafundisha kwa mfano hawataelewa. Songa nyuma. Halkaas kursiga kusoo wareega. Gadaal uruno. Halkaa idin. Aha. Safi kabisa. Wewe kuja hapa. Na wewe kuja hapa. Aha. 7:11 Ufunuo. Ngoja kidogo, ameenda sokoni.
Ufunuo 7:11 inasema
Uko na Biblia gani hiyo?
Implemento.
Implemento gani? African
No, Implemento ile si Afrika, ile ingine mwalimu.
ile ya Katoliki.
Katoliki.
Fungua ukurasa 1411.
1000 fungua.
Ufunuo wa Yohana 7:11. Umepata? Haya, soma sasa.
Ameipata mwalimu. Inasema na malaika wote
Ehe. Na malaika wote mbinguni
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na hao za wazee na za wale za wenye uhai wanne,
za ile kiti cha Mungu. Aha. Aha. Ndio. Nao malaika
nao wakaanguka kifulifuli kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu
Aha. Wakafanyaje? Mungu. Wakisema aha.
wakisema amin, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele milele.
Subhanallah. Aha. Na hekima na shukrani na heshima. Aha. Aha. Aha.
Amin.
Hapo mbinguni malaika wanafanyaje?
Sujudu
Yesu anasema saa ya sala inayofanywa mbinguni ufanye wapi?
hapa duniani.
Kwa hivyo ukikataa kufanya hivyo unapinga maneno ya nani?
Yes.
Kwa hivyo Qur'ani inasema nyinyi hamko juu ya chochote mpaka mfanye.
Vile Torati na Injili inatuambia.
Mkikataa kufanya nyinyi, Qur'ani inasema mumefanyaje? Aya ni wewe umetoa.
Tumekufuru, tumekufuru. Lakini haisemi hivi, inasema maneno ya Muhammad itafanya Wakristo na Israeli wakufuru.
Kwa nini?
Haijasema
Maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafanya Wakristo wafanyaje?
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani 5:72.
Wakufuru.
Hiyo ndio maneno hiyo hiyo game shot.
Soma hadi 73 basi.
Soma basi hata mpaka 75.
5:72 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Wale wanaosema Yesu ni Mungu, wao wamefanyaje kulingana na Qur'an?
Wamekufuru.
Mpe mic. Maneno hiyo, yeah. Mic haifanyi kazi.
Hujauliza swali yote, umepatia tu mic. Sasa inasema Muhammad alisikia, sikiza.
Hiyo maneno, ngoja.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia kwamba Yesu ni Mungu, sawa?
Subiri, subiri, subiri.
Akakataa. Akasikia kuhusu Utatu Mtakatifu, akakataa.
Hajakataa wala yeye hajasikia, bali alipewa amri na nani?
Jibril.
Kutoka kwa nani?
Wanasema kutoka kwa Allah, lakini
Subiri sasa hiyo, lakini unajua Mungu, ngoja kidogo, Mungu ni ngapi?
sikiza. Mungu okay.
Mungu ni wangapi?
Wacha tusome barua ya Yakobo 2:19.
Ngoja tutasoma barua ya Yakobo 2:19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, nawe watenda vyema. Mashetani naye wanaamini na kutetemeka. Sisi hatuna tabu, nauliza, lakini hii ndio inaleta tabu. Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Yesu wangapi?
Yesu ni part ya hiyo Godhead.
Yesu ni wangapi? Yesu mwenyewe wangapi?
Umoja, kuna mmoja na umoja. Umenipata?
Sijasema umoja, sijauliza Mungu Baba wala Mungu Roho Mtakatifu.
So
Nauliza huyu mwana anaitwaje?
Mwana alisema Baba yuko ndani yake. Kwa hivyo yeye ni part ya Baba.
Anaulizwa na hakuna shida, anauliza.
Sawa?
Mimi nauliza
Ni kama mkono ni part ya mwili yako.
walikuwa wangapi?
Ati walikuwa ngapi? Kitu moja.
Alikuwa
One.
na Mungu ngoja na Mungu.
Ukisoma Mungu, Yesu ni part ya Godhead.
Biblia ni ngapi?
Biblia ni moja.
Makanisa duniani ni ngapi?
Mingi sana. Maelfu na maelfu.
Kwa sababu ya lakini, kwa sababu ya lakini.
Si kwa sababu ya lakini.
Sasa subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Wajua hata Qurani na Uislamu imetoka kwa Biblia.
Mimi sina tabu. Unajua mimi sijakuja hapa kubishana, nimeletwa hapa. Wapi Shanwar? Umenileta hapa nijibu Qur'ani 568 na 577. Kwa nini maneno ya Nabii Muhammad inafanya hao wakufuru? Wakisema Mungu ni mmoja, maneno aliyopewa Muhammad kutoka kwa Mungu inasema ya kwamba hao ni nani? Makafiri. Wakisema Muhammad si mtume, Mungu anasema hiyo maneno inawafanya wao makafiri. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Kwa hivyo Qur'ani haina tatizo, sisi hatuna shida. Sasa mimi nakuuliza wewe, umesema, angalia bwana, umesema Yesu na Baba ni kitu ngapi?
Ndio. Ni kitu moja.
Kiingereza unajua?
Najua vizuri.
Did it say I and the Father is one, or I and the Father are one? What was the sentence?
I and the Father are one.
Not is.
One.
Why did he say we are one?
Kumaanisha Baba yuko ndani yake.
Na yeye yuko ndani ya nani?
Ya Baba.
Kwa hivyo na yeye anakuwa nani?
Baba.
Safi kabisa. Anawachana na hiyo cheo ya mwana, anakuwa nani?
Baba.
Wewe Biblia ikisema kitu unakubali, unakataa?
Nakubali
Mpe mic. Yohana 17:21.
Yohana 17:21 nishamtayarishia kitambo.
Sasa wewe nataka uniambie sasa. Mimi sina tabu.
Acha nianze 20 mwalimu. 17:21. Wote wawe na umoja.
Yesu anasema, anza tu 20. Safi.
Inasema wala si hao tu ninaowaombea,
Aha. Yesu anasema si hao tu ninaowaombea.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Angalia, ngoja kidogo. This is another statement. This is another topic. Wale watakaoniamini kwa neno lao. The ones that will believe me, Jesus, in their word. If it says Jesus is not God, we believe. If it says Jesus not Son of God, we believe. And I am praying for those who believe me in their word. So the Muslims have their word, which is the Quran. This is not for you. It's the man with the collar. Twende bana.
Inasema wote wawe na umoja
Hey. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu mimi na mimi ndani yako,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
hawa nao wawe ndani yetu, wewe uliye. Mpe mic. Yesu anasema wote sisi pamoja na Yesu na Mungu tukue ndani ya Mungu. Tukue ngapi?
kitu moja.
Sisi Mungu.
Aya, tusome Yohana 10:34.
Subiri.
Yesu anasema sisi ni nini? Ni miungu.
Sisi ni nani?
Ni miungu.
Kwa sababu tuko ndani ya nani?
Na imeandikwa kwa Zaburi aya yake 82.
Subiri kidogo. Subiri sasa. Sisi wote ni nani?
Miungu.
Alafu tunakuwa miungu ngapi?
Miungu wengi.
Kuna miungu na Mungu.
Kwa hivyo Yesu pia ni nani?
Yesu ni Mungu.
Mpe 32:39, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, TKO
Knockout. 32 32 39 inasema, 32 39 inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi
39. Fahamu ya kwamba sasa ya kuwa mimi Mungu, naam, mimi ndiye Mungu,
naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, ila Allah.
la ilaha wala hapana Mungu mwingine ila tauhid.
Mimi
Maliza,
naua mimi, naua mimi, naua mimi, naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya.
subiri kidogo, ati na jeruhi na huisha mimi, na jeruhi naponya. Mpe mic kwanza. Anayeua na anayehuisha ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukiona Mungu yoyote, huyo Mungu lazima yeye anakuwa nani?
Anaua.
Yesu umeniambia ni nani?
Yesu ni Mungu.
Funga hiyo Biblia. Wapi Yesu kaua kuwe Mungu?
Wapi Yesu kaua kuwe Mungu?
Mungu anafanyaje?
Anaua. Aya, ukisoma inakuwa ni wapi? Revelation, Ufunuo. Ufunuo wakati wa mwisho atakuja kumaliza nani wa huko?
Nani huyo?
Yesu mwenyewe.
Mimi sina tabu na kumaliza. Mimi niko na aya ya kwamba Yesu mwenyewe huyo Mungu atauliwa. Wakorintho wa kwanza 15:25. Siku ile Mungu atasimama aseme mimi ndio Malik, mimi ndio mfalme, hakuna mfalme mwingine, na wote waje chini ya mguu wake awatoe roho, naye mwana aje mbele ya Mungu na awe chini ya mguu ya Mungu, na Mungu amwambie kufa, na yeye akufe. Unaona?
Atiambie nani akufe?
Mpe maiki.
Wacha asome hiyo tafadhali. Hiyo ni Qurani, labda si Biblia.
15:25. 15:25 wa Korinto. I don't speak what is not there. These Muslims are not fools. They read the Bible day and night.
Inasema mwalimu wa Korintho wa kwanza 15:25, maana sharti, naam,
Ndiyo babu, ama vipi? Mnasemaje Waislamu? Sharti, maana sharti. Soma, soma, soma.
hajaona hiyo andiko, nasema maana sharti amiliki yeye.
Hey. Aha. Mpe kwanza. Sharti nani amiliki?
Amiliki yeye Yesu.
Nani?
Ama nani? Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Iyaka na'budu.
Sawa, huo ni Mwenyezi Mungu.
Maliki yaumiddin. Sharti Mungu afanyaje?
Amiliki yeye. Wacha tuanzie 23 ndio watu waelewe.
Malikal mulk. Aya, soma tu hata anza 20.
Inasema hivi, audhu billahi minashaitani rajim.
Ndiyo babu.
Lakini kila mmoja mahali pake, kila mmoja mahali pake, mahali pake.
Kila moja. Endelea.
Limbuko ni Kristo, ni Kristo.
Limbuko ni nani? Endelea.
Baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
Aha. Ah. Aha.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Ah.
So anayepatia Mungu Baba ufalme wake ni nani? Ni Yesu.
Endelea.
Sawa?
Hakuna shida hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoja kidogo.
Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Ngoja kidogo.
Sawa. Kwa hivyo mwenye anafanyia kazi ni Yesu.
Alimpa mfalme. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Atampa mfalme nani?
Atampa Mungu Baba.
Atampa nani?
Baba ndiye anapewa ufalme na mwana.
Alafu nani anabatilisha hiyo ufalme yote?
Nani anabatilisha? Acha tusikie. Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, ni Yesu bado.
Endelea tu.
Sa maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Sharti. Endelea.
Sasa huo ni Baba.
Aha.
Sawa. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ah. Ni nani? Kwa hivyo hapo habari ya mauti sasa inaingia, eh? Twende.
Tuendelee. Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Alivitiisha, maana yake aliwaonyesha mauti vitu yote chini ya nini?
Miguu yake. Haijasema hiyo, ni maelezo tu yako.
Endelea. Sio maelezo. Hapo juu inasema kutiisha maana yake nini?
Ati haijasema hivyo.
Anza juu. Unaona sasa?
Imesema
Unajua ukianza ubishi mimi napeana mic, mimi naanza lugha yangu ya Kisomali hapa.
si ati ni ubishi, sio ubishi.
Sawa.
Unaona, mimi sitaki story.
Ni sawa.
Ndio unaona?
Maana hata mimi sipendi ubishi.
Mimi sitaki ubishi.
Ni sawa.
Maliza andiko.
Maana sharti amiliki yeye hata aweke madui wake wote chini ya miguu yake.
Endelea. Endelea.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote
Ni nani? Endelea. Alivitiisha vilitii amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu, vyote chini ya miguu yake.
Vitu. Twende. Aha.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa,
Atasimama Mungu siku ya mwisho, asimame aseme zote zimefanyaje?
vimetiishwa,
Maana yake zote zimefanyaje? Adui wa mwisho ambao atakayetiishwa ni nani?
ni mauti.
Twende sasa.
Haya, sawa, vyote vimetiishwa.
Ndio.
Ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo.
Endelea.
Basi vitu vyote vikishakutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake,
Aha. Aha. Subiri. Mwana naye atafanyaje?
atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote.
Chini ya nani? Angoja. Huyu aliyevitiisha vitu vyote atamtiisha nani chini ya mguu wake?
Mwana.
Huyo kitu ile cha mwisho cha kutiishwa ni nini?
Haijasema mauti bana.
Mpe mic huyo.
Apatie mtu mwingine tafadhali.
Mpe mic. Mic imekuwa moto. Wakati kila kitu itabaki kitu moja. Hadha aljalali wal ikram. Peke yake Allah Al-Malik al-Mulk, yeye ndio mfalme. Swali nimeuliza, awe Mkristo, awe Papa, awe Right Reverend, msaidiwe na nani, hao watu wote, all these people who are online, God says in the book of Deuteronomy 32:39, listen to me properly, even if we are online, we are here. God says, I kill and I give life. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta wal. Sisi hatuna. Anayeua ni nani? Anayehuisha ni nani? Wapi Yesu kaua akuwe Mungu? Awe Papa? Where did Jesus kill so that we know he is God? Because who kills? Only God. Kamtaiga gashan. Udib. Isega udib. Kuanka wengine makelele, wacha ni msomi kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Achari Minga.
Asante.
Kuna swali kwako.
Ngoja kidogo. Mkristo Muislamu?
Mimi ni Msabato ama Mkristo Msabato.
Asante sana. Aha, swali?
Swali langu nakuuliza hivi. Nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Aha. Aha. Mpe mic. 14:6 Yohana. Ndipo Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia na uzima na ukweli, mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia yangu. Mpe akusomee.
Niko umesoma. Sasa direct question to you.
Wewe ni pastor ama?
Mimi mwalimu, swali kwako.
Haya, twende. Aha.
Wapi andiko katika gazeti ama Qur'ani mahali popote Muhammad ni uzima, atakupa mtu uzima wa milele?
Mpe mic. Swali nzuri sana, atajibiwa. Very good question. Swali safi kabisa. Yesu amezungumza mambo ngapi? Amezungumza mambo ngapi? Mimi ndimi njia na uzima na ukweli. Kwa hivyo lazima tujue nini maana ya njia, nini maana ya ukweli, nini maana ya uzima, ili tujue kama Muhammad pia na uzima. Huwezi kimbilia tu ukataka vile kitabu yako imesema hii ingine iseme. Haiwezekani. Bali lazima uelewe nini yamezungumzwa hapo. Hapo yamezungumza mambo ngapi? Nini maana ya njia? Njia maana yake ni kufundisha watu maneno ya Mungu ili waende kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko 12:14, usisome. Hiyo ndiyo njia, na kila nabii alikuwa njia.
Kumbukumbu Mwanzo 18:18, Ibrahim alikuwa yeye ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wakati wa Daudi yeye ndio alikuwa njia ya kwenda kwa Mungu. Wakati wa Musa yeye ndio alikuwa njia ya kwenda kwa Mungu. Wakati wa Yesu, Yesu ndio alikuwa njia ya kwenda kwa Mungu. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alikuwa njia ya kwenda kwa Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anakuwaje njia? Qur'ani 12:800, qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu. Na hiyo njia ni gani? Ndiyo tunakuja. Mpe mic huyo, mimi siko hapa makelele. Mpe mic. Swali mi bado najibu.
Mimi nilikuuliza swali kidogo Sheikh Ibrahim.
Uzima.
Nikuulize, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kupitia kwa Yesu peke yake. So huwezi pitia kwa Muhammad wala mtu mwingine duniani, huwezi pitia kwake ili upate uzima ila kwa Yesu. Nakuuliza swali kidogo tu Ibrahimu, wapi andiko kwa Qur'ani
Subiri, subiri, tuheshimiane. Subiri kwanza, tuheshimiane hapa. Sisi, mimi nimesema nikisimama hapa, kama wewe unijui leo utanifahamu.
na kujua Sheikh Ibrahim?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Mimi sijakuja.
Andiko swali la pili, hiyo tumemalizana, hakuna hiyo umejibu, hakuna, tumemaliza hilo.
Kwanza ngoja. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Nini maana ya uzima?
Ni maana ya uzima. Kitabu cha 7:13, kitabu cha Luka 7:13.
Mpe mic asome.
Soma. Na 3:16 Yohana.
Wewe msomee Mogaka.
Saba ngapi? Luka 13.
Nimeuliza swali gani? Nimeuliza swali gani?
Mzima nini?
Nini maana ya uzima?
Maana ya uzima.
Subiri.
Ngoja nikupe andiko.
Mpe mic, toa andiko,
Hata nipe haya, nitoe andiko ni nini uzima.
toa aya, toa aya
17 aya Yohana 17 mstari wa kwanza na wa pili.
3. Haya, asante.
Period. Soma.
Subiri kwanza. Abdi, subiri. Mimi sina taabu. Unajua sisi Waislamu hatuwezi kung'ang'ania kitu ambacho ya ubishi. Mimi siko kwa ubishi. Ili tujue hii uzima ni nini, lazima ujue. Soma 17:1. Yesu akatazama mbinguni akasema, swali langu, subiri, kila mtu hapa aelewe.
Sema mwalimu.
Nimeuliza nini?
Mzima nini?
Ngoja kidogo, nimeuliza nini?
Maana mzima
Sitaki ufafanuzi wake, nataka andiko inasema na uzima ndio huu. Soma sasa.
Nasema Yohana 17:1 nasema maneno haya aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya yote wenye mwili, wote mwenye mwili, ili kwamba wote uliowapa wape uzima wa milele.
Amejiingiza box.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Period. Uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Period.
Subiri kwanza. Kwa hivyo subiri.
Swala la tatu kwako Sheikh Ibrahim.
Subiri.
Hiyo imeisha.
Amesema subiri.
Hiyo imeisha Sheikh Ibrahim.
Mpe mic. Waislamu. Amesema uzima ni kujua Mungu ni wa pekee na Yesu ni nani?
pekee nimetumwa
Kwa hivyo uzima, Yesu kusema mimi ni uzima, maana yake yeye ni mtume wa nani?
mtume ya Mwenyezi Mungu
Na Mungu ni ngapi?
mwana.
Sasa ameuliza swali, mimi nilikuwa naongoja tu aingie box. Wapi aya katika Quran ya kwamba Muhammad ni uzima? Nikikupa hiyo aya unakuwa Mkristo, unakuwa Muislamu sahihi.
Uliza, ninakujibu hivi. Unipe haya kwa Quran.
Sema wewe
Sikia, sikia.
chairman,
Game short. Sheikh Ibrahim, game short.
peana mic, peana mic, peana mic,
Nakuuliza hivi, ulisikia swali langu? Muhammad ni uzima. Period.
peana. Basi ndio hiyo nakupa. Na mimi nauliza, najua ni token, hakuna tabu, token ndio tunataka. Sikia, unajua the Englishman say yes to please a fool.
Sasa nilipomwambia aya hakuna, akafurahi. Ati hakuna. Nauliza, tunaweka debate. Hii simu yangu ni shilingi 37,000. Hii simu unachukua kama nisipotoa aya, iko hapa, umpe, ongeza, weka hapa.
Na mimi namwongezea hii.
Na yeye ninataka, na yeye ninataka. Subiri, subiri, subiri. Mimi niko na aya, siwezi kusimama hapa bila aya. Nina asamiji da'wada kujira ayada wijirta. Msijali, wallahi billahi tallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aya iko, lakini nitampa aya. I just said yes to please him. Aya nampa, lakini kwa masharti. Simu yangu hiyo achukue kama sijatoa aya. Nipatie hiyo Tito 2:9 nakupa swali. Na hata sikujibu, sio lazima. Kaa kando. Wewe na Abu Jahal niliwaweka hapo, kaeni kando. Wewe ni mzima. Suratul Anfal sura ya 8 aya 24.
Anfal 24 inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim. Tulieni bana, tulieni bana.
Tena Muhammad sio uzima peke yake, yeye ndiyo uzima wa milele.
Oda, oda, oda. Oda.
Soma aya,
Maalim. Tulieni bana, tulieni bana kidogo.
soma aya. Wewe acha nani, hebu kaa nje kidogo, ngoja kidogo.
Inasema
Hii muhadhara si uzima peke yake, ni uzima wa milele. Lakini mimi kelele, mnajua mimi sitaka Tito 2:9, alafu tuendelee.
Tito 2:9 inasema
Asome hiyo, huyo jamaa akae kando, alafu ndio nisome hiyo aya.
2:9 inasema Tito mwalimu.
I'm not here to make, he's not my class. Hata namfanyia hisani tu kudebate na yeye.
Takbir. Takbir.
Huyu hata sentence moja ya Kizungu anasema my friend. Wewe hata sentence moja ya Kizungu hujui.
Anaweka fatha nyuma.
Subiri. Hey, soma 2:9.
2:19 Tito inasema 2:9 inasema watumwa na wawatii bwana zao.
2:9. Hey. Tito.
Mwalimu ni Tito 2:9.
3:9.
3:9 inasema lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria.
Asante. Ndio. Nyama, mimi sitaki magomvi na mashindano. Elimu yangu, if the Christians burn the Bible, I can write them a new one.
Tena kwa mibahari yake inaendelea nasema kwa kuwa hayana faida.
Hana ngoja, hana hata andiko 100, hata andiko 30 hana. Hii Biblia yote mzima iko na andiko 78,000, 78,116 verses. Yote hapa. Nafikiri tunakula barisi na bata na sadahkes bure. Twende.
Inasema mwalimu, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo,
Ndio. Maswali ya upuzi upuzi na mashindano ya sheria jiepushe naye kama mtu msomi.
na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa
Na mashindano ya sheria, mtu aliye mzushi
hayana faida tena hayana maana.
wala empty tables make quite a lot of.
Mtu aliye mzushi
Mtu aliye mzushi analeta mashindano.
baada ya kumwonya mara ya kwanza, mara ya pili, mkate katae.
Nimemuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae na umto nje, songa kando wewe.
Samahani mwalimu
Wapi Muhammad?
sallallahu alaihi wasallam.
Wewe ni uzima ama usi uzima? Qur'ani Suratul Anfal aya 24. Soma taratibu.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini
Telling you, enyi nyinyi mlioamini,
muitikieni Mwenyezi Mungu
kwanza Itikie Mwenyezi Mungu na mtume
na mtume anapokuitieni jambo
anapokuitieni jambo
la kukupeeni uzima wa milele,
na kukupeni uzima wa milele.
na jueni ya kuwa
Tosha hiyo. Kwa hivyo Nabii Muhammad anawapa nini?
Uzima wa milele.
Asante sana. We Rasta, kuja pande hii, ondoka. I don't want to.
ugonjwa mwingine pia,
Sitaki makelele, fanya heshima ama toka.
ugonjwa mwingine
Kila siku wanasema Yesu alifanyaje?
alidedi
Ukitaka habari ya kufa kuja kwa meza, na ninapatia Wakristo wote duniani challenge. Swali la kwanza, Yesu alikuwa ameridhia kufa msalabani? Number one. Number two, Yesu Mungu alimwambia nenda ukakufe katika msalabani. Swali la tatu, kwa nini alikufa kwa msalabani? Statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Lete andiko hapa unifanye Mkristo. Mathayo, piga kelele tu hapa. Yesu alitaka. Salamu alaikum warahmatullahi. Wanawekaga mihadhara, Wakristo wanaendaga kanisani, hauwezi kuuliza swali. Ukiuliza swali umepagawa na pepo, shanka barabara, shetani ashindwe huko.
birika la chai.
Hapa shukuruni Waislamu wamewapatia freedom. Na ukikuja hapa kama umevaa tai, usione una akili nyingi. Kuna chochote ya kelele. Umeuliza swali, nimekutega, nimekuambia hakuna, ukafurahi. Andiko nimetoa, na ukitaka ingine natoa. Salamu